Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu hii, mahali ambapo tunajifunza mambo mengi, mambo yanayohusiana na Biblia, mambo ya kiroho. Kwa hiyo ninakukaribisha, na hapa huwa tunajibu maswali ambayo ndugu zetu kimsingi huwa wanayauliza, maswali ambayo yamekuwa hayana majibu. Ndugu yetu mmoja ameuliza swali hapa, anasema: Bwana Yesu asifiwe mtumishi, naitwa Emmanuel John. Kwa nini sijawahi sikia mtakatifu Mwafrika? Wengi watakatifu ni wazungu. Je, hii ina tafsiri gani? Ndilo swali lake aliloliuliza. Hajawahi kusikia mtakatifu Mwafrika, nasikia tu watakatifu wazungu, Saint Joseph, Saint James, Saint Magdalena, Saint Teresa, Saint Constantine. Yani amekuwa akiwasikia watakatifu tu wale wanakuwa ni wazungu, lakini watu weusi hajawahi kuwasikia wakiwa wanaitwa watakatifu. Kwa ndipo swali lake lilipokuja hapo, je, ina maana sisi watu weusi ni watu tuliolaaniwa na Mungu kwa mujibu wa Biblia? Lakini hilo ni hapana. Sasa nianze kujibu kwa kusema, unagundua tunaishi kwenye ulimwengu uliojaa uongo, ulimwengu ambao ukweli umegeuzwa kuwa uongo na uongo umegeuzwa kuwa ukweli, kwa sababu ya mambo mengi kadha wa kadha, hasa hasa ambayo hatuyajui. Na ukumbuke katika haya ninayotaka kukuambia ni kuwa hata ustaarabu tu wenyewe wa dunia, ambapo unaona hasa wenzetu huko Ulaya, Marekani wamestaarabika sana, lakini ukumbuke ustaarabu huu ni sisi ndio tuliwafundisha. Na mtu mwingine ukiongea hivi inakataa kuingia akilini, si ndio? Kwa sababu ya uongo ambao tumeaminishwa miaka na miaka, kwa sababu ya uongo ambao umekuwa ukidumishwa miaka na miaka na maadui zetu ambao ni maadui wa sisi wa Afrika. Ndio maana leo hii inaonekana kila kitu kizuri kinatoka kwa mzungu, lakini haikuwa hivyo wala haiko hivyo. Na hii ni kwa sababu sisi wa Afrika tunajidharau sana na kujiona sisi hatufai, sisi ni ukoo wa laana kutokea kwa Nuhu. Mtakumbuka kisa cha Nuhu na wanawe. Mpaka leo hii mchungaji yeyote yule ukimuuliza kuwa Mungu alimuumba Adam akiwa ni mzungu, na hii ni kwa sababu waga tunaona michoro ya picha, waga tunaona movies mbalimbali zikiwa zinamuelezea Adam au zikiwa zina describe Adam kama ni mzungu. Kwa hiyo ndio maana kwenye akili zetu imejengeka hiyo. Kumbuka wakoloni walitumia pia michoro ya picha kama silaha katika kuhakikisha kuwa wanadunisha utu wa mtu mweusi, yani katika kuhakikisha kuwa wanamfanya mtu mweusi ni inferior, alafu wao waonekane ni superior. Ndio maana unaona sasa ukimuuliza sasa kuwa, au mtumishi yeyote yule ukimuuliza kuwa kwa nini sasa kama Mungu alimuumba Adam na Eva walikuwa ni wazungu, watu weusi tulitokea wapi? Utakuja kugundua au utapewa majibu kuwa sisi ni matokeo ya laana baada ya yule mtoto wa Nuhu kumlaani, kumcheka baba yake, alafu baba akamlaani mwanaye ambaye mwanaye huyu alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Ham. Lakini unakuja kugundua ni majibu ambayo watumishi wa Mungu wengi huwa wanatupa majibu ambayo ni majibu ya uongo. Hayo, yaani ukisikia mtumishi anakuambia kuwa sisi watu weusi ni matokeo ya laana baada ya mzee Nuhu kumlaani mwanaye aliyemcheka, ukumbuke kabisa hayo ni majibu ya uongo. Kwa haya sasa ndio yamefanya Waafrika wengi leo hii kuto kuitwa watakatifu, kwa sababu ikitokea mtu mweusi yani sisi wahenga wetu, watu wa Kiafrika, sisi wahenga wetu wanaitwa mizimu, lakini wahenga wa wazungu wao wanaitwa ni watakatifu. Ni kwa sababu ya kujidharau, kwa sababu Waafrika tumejijengea chuki sisi kwa sisi, baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Nakumbuka kulikuwaga na mchakato wa kumtangaza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama mtakatifu, lakini manake huu mchakato ulianza kama wa kumfanya mwenye heri, na huu mchakato ulikuwa unafanyika na Kanisa Katoliki. Lakini ninakumbuka Kanisa Katoliki huko jimbo la nini, jimbo la Musoma. Lakini huwezi kuamini waliokuwa wanapinga ule mchakato walikuwa ni warokole.
Huwezi kuamini hilo jambo. Walisema hapana, Nyerere hawezi kuwa mtakatifu. Baadhi ya watu wengi wakaanza kulipinga lile jambo na kusema hili jambo haliko namna hiyo. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu hawa wenzetu wanajua kuwapa airtime wa wenzao, wazungu wenzao, lakini sisi huku tumejengewa chuki, sisi huku tumejengewa kuchukiana, sisi huku tumejengewa kujidharau, na ndio maana mara nyingi sana uwaga tunajidharau sisi kwa sisi, uwaga tunachukiana sisi kwa sisi, ndio matokeo yake sasa yanakuwa kama namna hivi yalivyo. Kwa hiyo ndio maana sasa, ngoja nikupe kisa kimoja kwanza, Biblia namna ilivyokuwa imetafsiriwa, alafu nitakwambia ni kwa nini. Kwa sababu wenzetu wanajua kuwapa airtime ndugu zao hata kama walikuwa ni majambazi. Wenzetu hawa wazungu wanajua kuwapa airtime na wanajua kuwafanya ni watakatifu hata kama walikuwa ni majambazi. Hilo jambo ulielewe vizuri. Nakumbuka juzi hapa mtumishi wa Mungu mmoja amefanya kazi ya Mungu kubwa sana huku kwetu Afrika. Huyu mtu si mwingine, alikuwa ni mchungaji au pasta au nabii, Prophet TB Joshua. Baada ya kazi ya Mungu kuifanya na nini na mambo mengi kusaidia jamii ya watu na watu wengi kumjia Kristo na kuweza kumjua Yesu Kristo, kisa tu kwa sababu ni mtu mweusi, nyinyi wenyewe mlisikia namna ambavyo wametunga propaganda za kumfanya TB Joshua, yani kufuta ile legacy, kwa sababu yule ni mtu mweusi, kufuta ile legacy ya TB Joshua. Mnakumbuka nyinyi wenyewe hapa juzi kutumia vyombo vikubwa vya habari, chombo kinachoaminika duniani, chombo cha BBC, shirika la utangazaji la BBC huko Uingereza. Kwa kupitia chombo hiki, kwa sababu kinaaminika, kwa sababu wenzetu wanatumia vyombo vya habari kupropagate ideas zao au kutumia kama propaganda. Kutumia hilo shirika, mnakumbuka wameweza kufanya nini? Wameweza kutaka kufuta legacy, na leo TB Joshua eti wampake picha, wampake matope, aonekane ni mbakaji, aonekane ni mlawiti, aonekane ni muuaji, aonekane ni kibaka, aonekane ni mhalifu. Yaani huyu badala ya kuwa ni mtu wa Mungu aonekane ni criminal. Kwa nini? Kwa sababu ya wao wanajua kuwapa airtime ndugu zao, lakini sisi kwa sababu ni watu weusi, hebu niambie, vizazi vijavyo miaka 20 vitamchukuliaje TB Joshua? Watamchukulia yani sisi watu weusi tusipokazana kuandika historia yetu na kumwandikia historia ambayo itakuwa ni historia nzuri TB Joshua, matokeo yake vizazi vijavyo vitakuja kujua kuwa TB Joshua kumbe alikuwa ni jambazi. Lakini angalia wao, Sasa hivi unaona kuna kiongozi mmoja mkubwa sana duniani anaendekeza ushoga na anasema kabisa watu wapenzi wa jinsia moja waweze kubarikiwa wakienda kanisani. Lakini nenda kaangalie sasa miaka ijayo, huyu atakuwa ni mtakatifu, kwa sababu wanajua kupeana airtime, kwa sababu wao ni wazungu. Nikupe kisa kimoja cha Biblia alafu utaweza kuelewa. Biblia ilikuwa imeandikwa katika lugha ya Kilatini. Mpaka na hiyo ilikuwa ni lugha ya wasomi nchini Uingereza mpaka alipozaliwa bwana mmoja anaitwa John Wycliffe mwaka wa 1326. John Wycliffe akaanza kuitafsiri Biblia katika lugha ya Kiingereza. Pamoja na kupigwa vita na kanisa Katoliki wakati huo, lakini mwaka 1383 bwana John Wycliffe akawa ameondoka duniani. Kumbuka John Wycliffe alikuwa ni kasisi Mkatoliki ambaye yeye alisema kuwa itabidi kila mtu aweze kujua Biblia katika lugha yake. Haifai kwa sababu hiyo lugha ya Kilatini wakati huo nimekuambia ilikuwa ni lugha ya wasomi. Kama baadhi ya maeneo inaonekana Kiingereza ni lugha ya wasomi. Kwa ndivyo ilivyokuwa. Sasa huku sasa hivi kila mtu anaweza kujifunza Kiingereza, lakini kwa wakati huo Kilatini ilikuwa ni lugha ambayo sio kila mtu anaweza akajifunza. Sasa baada ya miaka kama 200 hivi baada ya kifo cha nani, John Wycliffe, kwa sababu John Wycliffe alisema yeye anachoamini kuwa watu wanatakiwa waweze kujifunza Biblia katika lugha zao, na Kiingereza ndio kilikuwa kama ndo lugha sasa ambayo kila mtu anaijua hasa pale kwa Uingereza. Kwa miaka 200 hivi watu walikuwa wameacha kutumia Kiingereza kilichotumiwa na John Wycliffe. Mhubiri mmoja kijana aliyeishi karibu na Bristol alitamauka sana kwa sababu ni watu wachache tu walioweza kuielewa Biblia. Pindi mmoja mhubiri huyo Niseme pindi moja, mhubiri huyo William Tyndale alimsikia mtu fulani mwenye elimu akisema kwamba ni afadhali kuikosa sheria ya Mungu kuliko kukosa sheria ya Papa. Tyndale alijibu kwa kusema kwamba ikiwa Mungu atamruhusu kwa muda mfupi atahakikisha kwamba watu wa kawaida wamepata ujuzi mwingi wa Biblia kuliko mtu mwenye elimu. Huyu alikuwa ni nini? Alikuwa ni William Tyndale huyu. Kumbuka hiyo. Sasa Wycliffe alikuwa ametafsiri Biblia kutoka katika Vulgate ya Kilatini na kuyanakili maandiko kwa mkono mwaka wa 1500 na kuyanakili kwa mkono. Huyu alikuwa John Wycliffe. Lakini mwaka wa 1524 baada ya Tyndale kuondoka Uingereza na kwenda Ujerumani, akaanza kuitafsiri Biblia moja kwa moja kutoka kwenye lugha ya Kiebrania na Kigiriki cha awali. Kisha akachapisha nakala kadhaa kwa kutumia mashine ya kuchapishia iliyokuwa jijini Cologne huko Ujerumani. Punde si punde adui za Tyndale wakajua kuhusu tafsiri hiyo na kulishawishi baraza la Cologne liagize nakala zote za tafsiri hizo zitwaliwe. Na Tyndale alikimbilia jiji la Worms, Ujerumani na kuendelea na kazi yake. Muda mfupi baadaye, nakala za maandiko ya Kigiriki ambayo Tyndale aliyatafsiri katika Kiingereza zilipelekwa Uingereza kisiri. Katika kipindi cha miezi 6, nakala nyingi zilikuwa zimeuzwa hivi kwamba maaskofu wakafanya mkutano wa dharura na kuagiza Biblia ziteketezwe ambazo Tyndale alikuwa ametafsiri kutoka kwenye Kiebrania cha asili na Kilatini kuja kwenye Kiingereza, kwa sababu alitaka watu wote waweze kuelewa. Ili kuwazuia watu wengi wasisome Biblia na pia kuzuia kuenea kwa ule ulioitwa uzushi wa Tyndale, askofu wa London, nisikilize hapa vizuri, askofu wa London alimwagiza Sir Thomas More aandike ujumbe wa kumshambulia Tyndale, na More alikasirika kwa sababu Tyndale alitumia neno kutaniko badala ya kanisa na mzee badala ya kasisi. Maneno hayo yalitilia shaka mamlaka ya papa na tofauti kati ya viongozi wa dini na watu wa kawaida. Hivyo basi Thomas More, Sir Thomas More pia alishutumu Tyndale kwa kulitafsiri neno la Kigiriki life, kwa kulitafsiri neno la Kigiriki agape kuwa ni upendo badala ya misaada. Kitabu fulani kinasema ambacho kimeandikwa kinaitwa If God Spare My Life. Kinasema hivi, tafsiri hiyo ilihatarisha kanisa kwa kuwa neno hilo lilionekana kupunguza umuhimu wa kutoa misaada, jambo ambalo lingewazuia watu wasitoe michango na malipo ya kupata msamaha na kuacha urithi. Iliaminika kwamba kufanya mambo hayo kungewasaidia waumini kujitayarishia njia ya kwenda mbinguni. Sasa Thomas More aliunga mkono kuteketezwa kwa wazushi, jambo lililofanya William Tyndale anyongwe na mwili wake kuteketezwa mtini mnamo Oktoba mwezi wa 10 manake mwaka 1536. Baadaye naye Thomas More alikatwa kichwa baada ya kukosana na mfalme. Hata hivyo, nisikilize pointi yangu. Hata hivyo, mwaka 1935 Kanisa Katoliki lilimtangaza kuwa mtakatifu. Kisha mwaka wa 2000 Papa John Paulo wa pili akamtangaza Thomas More kuwa mtakatifu wa kuwalinda wanasiasa. Sasa wazungu wao wanajua kuwa brandi ndugu zao. Nimekuambia hata kama ndugu zao watakuwa ni majambazi. Sasa mtu kama muuaji kama huyu Thomas More, leo hii ukienda huku upande wa kanisa Katoliki anajulikana kama ni mtakatifu kwa sababu alikuwa ni mzungu mwenzao. Kumbuke hilo, kwa sababu alikuwa ni mzungu mwenzao. Angalia leo hii mtu kama King James aliyeitafsiri Biblia mwaka 1611 au 1611, kwa sababu Biblia tunayoitumia ukumbuke imetafsiriwa na King James, lakini profession ya King James alikuwa ni mwandishi wa vitabu vya uchawi. Profession ya King James pia alikuwa ni muuaji huyu King James. Lakini usisahau King James ametafsiri Biblia huku akiwa anaendeleza biashara ya utumwa Afrika.
Huku biashara ya utumwa, ndugu zetu, baba zetu wamelawitiwa, baba zetu wamepitia mateso makubwa, mama zetu wamefanyiwa ubakaji wa kila namna kutokana na serikali ya Uingereza, kwa sababu hawa ndio walioanzishaga hii biashara ya utumwa. Lakini leo hii anaitwa Saint James. Utakuta huku kuna makanisa yanaitwa Saint James Anglican Church, utakuta kuna shule zinaitwa Saint James Secondary School. Utakuta, lakini kumbuka huyu mtu alivyokuwa. Lakini pia wakati huo huo ukirudi kwenye historia ukamsoma vizuri Saint James, unakuja kukumbuka au unakuja kukutana na historia inamuelezea Saint James kama alikuwa ni shoga. Huyu Saint James, kafuatilieni tu historia mtajua wenyewe. Lakini leo amepewa utakatifu, anaitwa Saint James, Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu James aliyekuwa ni mfalme wa Uingereza, ambaye ndiye aliyeitafsiri pia Biblia miaka hiyo ya 1611. Ilikuwa pia ni mojawapo ya kutaka kujitoa kwenye utawala ule wa Warumi ili Mwingereza akae yeye mwenyewe katika kujiandaa kuitawala dunia. Kwa hiyo ilikuwa namna hiyo. Kwa hiyo yote ni kwa sababu wazungu wanajua kuwapa airtime wazungu wenzao hata kama walikuwa ni wahuni. Na ndio maana unaona hata picha za Yesu Kristo zimewekwa kwenye kuta zetu huku Afrika zikiwa zinamuonyesha Yesu kama mzungu, ili hali maandiko hayamuongelei Yesu Kristo kama ni mzungu. Kumbuka maandiko yana describe Yesu Kristo kama alikuwa ni mtu mweusi. Naenda kasome mwenyewe kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka 15. Biblia inasema kabisa, inasema na miguu yake, nywele zake kwanza zilikuwa kama sufi za kondoo. Sufi ya kondoo sio ile nywele ya mzungu. Lakini inasema miguu yake ni kama shaba iliyosuguliwa. Katafute hata kwenye Google, ingia kwenye Google, andika fine brass, ndio inaitwa shaba iliyosuguliwa. Utagundua ngozi yake au rangi yake iko kama ngozi yangu hii hapa. Huyo ndiye Yesu. Lakini nikiongea hivi kuna mwingine inaanza kumdistract kwenye akili yake, kwa sababu umeaminishwa uongo ambao uongo huo ndio wamechora mapicha, wamechora picha za Yesu ziko mpaka ukutani kwetu. Kwa hiyo ndio maana iko namna hiyo ndugu zanguni. Lakini hatuna watakatifu wa Afrika ni kwa sababu ya hicho nilichokuambia kuwa kwa sababu sisi huku hatujui kuandika historia yetu, hatuwezi kuandika historia yetu, hatuwezi kuwaweka Waafrika wenzetu kuwa ni watakatifu. Leo hii unaona huku Afrika kuna watu wanafanya mambo makubwa sana, lakini kuwaita watakatifu, mtu mwingine atakuambia unakufuru. Mtakatifu ni Mungu peke yake. Lakini wakati huo anawaita wakina Saint James, Saint Constantine, Saint Teresa, Saint Mary, yani wote. Lakini kwa sababu hao wote kumbuka walikuwa ni wazungu, hata kama walikuwa wamefanya mambo mabaya, lakini kwao kule wanaitwa watakatifu, ila sisi kwetu. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndiyo maana, ndiyo sababu tunakosa watakatifu ambao ni wa Afrika, kwa sababu Afrika tumefundishwa kujidharau na kujichukia na kudharauliana na kuuana. Na washukuruni sana ndugu zanguni. Kwa kuanzia leo hii, anza kujiita wewe ni mtakatifu. Mimi nitawaita Waafrika wenzangu ni watakatifu. Doesn't matter TB Joshua amechafuliwa namna gani, lakini mimi kwangu yule ni mtakatifu. Saint TB Joshua. Doesn't matter Magufuli alichafuliwa namna gani, lakini kwangu mimi yule ni mtakatifu. Haijalishi. Kwa hiyo ndivyo hivyo ndugu zangu. Nawashukuruni sana. Asanteni sana.